Us to write down, and then we are going to be able to carry on. So where did we leave yesterday? We were at the tithe, isn't it? And we talked about what happens when you eat the tithe, isn't it? Fungu ya kumi ikiguruma kwa tumbo yako, kuna mambo fulani ambayo hufanyika yenye sio mazuri sana. Amen. Ningependa uelewe hivi. Kwa wale wangapi ambao hawakuwepo jana? Inua mkono kama hakuwepo jana. Okay. For the benefit of wale hawakuwepo jana, write this down that we have at least 8 givings that impact a believer, ambao husaidia a believer. Number 1 tulisema ni the tithe. Number 2 tulisema ni offerings. Number 3 tulisema ni sacrifice. Number 4 tukasema the vow. Number 5, faith seed. Number 6, first fruits. Number 7, honorariums ama prophets offerings. And then number 8, alms. Wale hawako wameandika kweli? Haya, andikeni the tithe number 1, number 2 the offering, number 3 sacrifice, number 4 the vow, number 5, sorry, faith seed, number 6 first fruits, number 7 honorarium, number 8 alms. Kwa nini hatuendagi number 6 tukitoka 4? Ni lazima tuende number 5. Si tunaweza enda 6 alafu 5. Tusemange 1 2 3 4 6 5 7 8 9 10. Inaweza kuwa na ubaya. Mwenye alitupanga 5 ndio wapi? When you begin questioning, it is when you begin to learn. Education system yenye especially third world countries zinapokea is a bad education. So when you are studying and learning, understand it is not very good for life. It is very good for the classroom. So when you are studying, understand, kwa sababu at some point utahitaji ile education unaweza tumia nje. Ndio maana Mwisraeli anakuuliza, kwa nini unasoma Kizungu? Si usome agriculture? Yeah? That's actually a question yenye huwa wanauliza sana. Because agriculture anasema ukisoma kwa class unaweza enda jioni ufanye practicals. And before you get to 18, you are actually making millions from 1 acre of land. Okay? But that's a story for another day. So write these things down as we delve a little bit deep in where we left out jana. Number 1, faithfulness in giving is measured by tithing. Faithfulness in giving is measured by tithing. So that means if you're not tithing, you cannot measure how faithful you are in giving. You can't measure. You can't be able to tell whether you are faithful in giving or not. It is tithing that gives you the parameters to measure whether you are faithful in giving or not. And that one can apply to everybody at any level of income. You see, a tithe is a tithe. Whether it is a tithe of a million or a tithe of 10 bob, it's still a tithe. So it is a faithfulness in doing it that matters. Na kuna kitu Bishop amesema hapa very important. Amesema Wengine mkianza this early, si kama hiyo word umeelewa vizuri, because early, maandiko yanasema those who seek me early will find me. Haimaanishi tu morning glory. Hapana. It is early in life. Yes. Otherwise ingesemekana early in the morning. Lakini sio ingilisha ya kuandika early in the morning. Hapana, Mungu alijua ya kwamba anaongelea early ambayo inaweza kuwa na many dimensions. And one key one is early in life. When you are still young, when you are still youthful. When a old man is saved, we only save a soul. When a young man is saved, we save a generation. Yes. So if we teach a young man these principles, we are saving a generation. An old man ataitumia tu yeye mwenyewe. Okay? Number 2, if you master tithing, you will master all other givings. If you master tithing, you will master all other givings. That is why you tell that today is the second day and we only have 4 days and I'm still on the point of tithing, and we have 8 kinds of giving. Yeah? And I'm very sure that on Sunday I may repeat a little bit of tithing. Why? It is the entry point into the wealth world of God. It is the entry point into covenant givings. It is the entry point into the world where God's wealth circulates. It is the entry point into God's money, into God's gold, into God's wealth. It is the entry point. Once you enter inside, you can choose what you want. Okay? So my major duty is to get you in. Because once you are inside, even you can help yourself to decide. Amen. What you want. Actually, inside, you are able to know what you are graced for. Okay? And then you begin to follow your line of grace. Whether it is helping the poor, or whether it is, blessing people that are, with education, you begin to move with your line. But before you enter, it is futile to teach you the other givings. I told Pastor Caro, I don't want to be academic in teaching people on giving. I want to be impactful and practical. Because academic, you will puff your head with knowledge. But faith is a matter of the heart. It's not a matter of the mind. Okay? Faith is a heart matter, not mind matter. And you have to get it into your spirit for you to practice it well. Amen. Number 3 point, write down, tithing is the doorway to acceptable giving in the kingdom. Tithing is the doorway to acceptable giving in the kingdom. Number 4, giving. Did you get number 3? Tithing is the doorway to acceptable giving in the kingdom. Number 4, giving after tithing is as one sowing in a ground made ready for sowing. Giving after tithing is as one sowing in a ground made ready for sowing. The vice versa is also true. Did you hear that? The vice versa is also true. And let me tell you why I wrote the vice versa is also true. It's because God has taken me into a journey and He is teaching me to avoid Negative statements. Teaching from the negative. Because I could have easily said that if you can't tithe, then your ground is like an unprepared ground. That will lead me into other negatives. So it will not produce. So it will not. Then some of these words we declare here, they take root in the hearts of people. So it becomes a can't in their lives. That's why I don't think whether I use the word, I know you are not getting it. I know you can't get that. I don't use those words. I don't. Because they plant something. They plant something. So this one, when I'm talking about the vice versa, is also true. When you are trying to give before tithing, whatever you give is like planting in the air. It's like you are planting somewhere where there is no ground that can receive the seed for you to produce for your life. You see, deception is the cunningness of the devil. He makes you see. Have you ever seen a crop growing on a rocky ground? Mbegu ilipandwa, ilitupwa hivi, ikaanguka mahali kwa mchanga. Maybe zile mbegu ndogo ndogo kama mtama, mawele, wimbi, hizo tu mbegu kidogo hizo, ama nyasi. Ikianguka kwa jiwe huwa inamea. Okay? Inamea haraka sana. Lakini kama ni mmea ambao inahitaji kuakua kiasi, huwa inakauka before ifike mahali pa kuzaa ama hata pa kutoa maua. Lakini inakudeceive kana kwamba it is growing because it is sprouted. It began to grow. Germination began. The process seemed like it is taking place. And you can actually begin to think you are waiting for an harvest. It won't come. That is a deception. Many people are deceived when they are giving without tithing properly. It is better for you to stop every other giving and you concentrate with tithing. As you master tithing, all the other kinds of givings will germinate from your tithing. Yeah. So don't deceive yourself and lose money in church. When you want to grow in God, you do it the right way. Amen. And number 5 is every seed produces after its own kind. Every seed produces after its own kind. Tell somebody, Apostle didn't Google those points. Okay? Those points are very scriptural, but I wrote them as I received them from the Lord. My only concern was, is it scriptural? So once I receive it, and I didn't sit down to write all of them, no. I would receive one. And then I'm doing something else, I'll receive another one. Until I asked my wife here, will I not do anything else? Because when I try to move, another one comes. And so I go back and write it down. Okay? Now, those points, at some point, they will become messages. Yeah. All right? So now, We talked about the 8 kinds of giving, and we talked about tithing. Today, I want us to pick two things: righteousness and peace in relation to your giving. Righteousness and peace in relation to your giving. Kindly give us the scripture, Hebrews 7:2. Hebrews 7 and verse number 2. Remember, it is in Hebrews 7 verse number 8 where we said, here mortal men receive tithes, but there he receives the one ambayo it is witnessed ya kwamba he lives. And we said it is not a past tense. Hapana. Ni kitu ambacho ni continuous. Kutoka before the law, during the law, during the time that Christ was preaching, after he finished preaching, when the disciples came, during the age that we call the grace age, it is there. And when you read in Revelation, you understand that even after people in the millennial rule, people will be taking tithes to Jerusalem, where the Lord himself will be present. So it is actually a principle that is coming from eternity going to eternity. Okay? That's very key. So let's read this together. Verse 2, yes. Let's read. First being translated King of Righteousness, and then also King of Salem, meaning King of Peace. Amen. Amen. Let's appreciate the man of God, Apostle Eric. You're welcome, sir. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Let's appreciate him again. This powerful man of God, Apostle Eric Kimani, is from Mombasa. He was speaking at our church on Wednesday, although I ambushed him. And he came just 2 weeks ago from South Africa where he was ministering. He's a powerful man of God, Bishop. He's a good man. He has a good spirit. Yes. And so I know you are going to get in touch with him. You're welcome, sir. God bless you. Listen. King of you enter through giving and first tithing. You see, Abraham is a tither. Okay? And every family in the earth is blessed through him. Okay? So, we have several everlasting covenants. One of them is the Abrahamic covenant. And you can be a believer, a Christian, a believer who loves the Lord, who is born again, who has never entered into the Abrahamic covenant. It is the Abrahamic covenant that governs prosperity of a believer. Whether a believer in the Old Testament or a believer in the New Testament, it is the Abrahamic covenant. We enter into becoming the children of faith or the children under the Abrahamic covenant by Christ. You see, when we come to Christ, He brings us under the umbrella of the man who was given the title deed of the world, Abraham. You cannot prosper properly.
Unless you have something to do with Abraham on this earth. Even the non-believers, they practice the same principles that they borrow from Scripture for them to prosper here. That's why they give. They don't love the people, but they know it is the only way for them to prosper. As they give, they are also sacrificing the people. Yeah. But they know there is no other way of getting prosperity here unless you have something to do with the Abrahamic covenant. Yeah. So, Melchizedek is the king of righteousness, and Christ is a priest after the order of Melchizedek. He is the king. Actually, he is the same man we are talking about. There is no Melchizedek and Christ. Melchizedek is just another name of Christ in the Old Testament. Yeah? So we are not talking about two people. No. That's why the Bible says he has no genealogy. He has no beginning. He has no end. He is God. He just appeared and disappeared. And Jesus himself talking, he said, Abraham longed to see my day. It is this day. He longed to see my day. And when he saw it, he was so happy. They asked him, you are not even 50 years of age, and you have seen Abraham? He said, before Abraham was, I am. Yeah? It is this day that he appeared to Abraham. And he received tithes from him. And he blessed him. And he does the same today to everybody that comes with the faith of Abraham. He does the same. He receives the tithes from them and blesses them. He does the same. He does the same today. Then, when he does it, he establishes your righteousness. In other words, you come under the rulership of righteousness. There is no righteous man who is stingy. What righteousness is there in stinginess? How righteous can you be when somebody is dying of anger and you can't help them with food? How righteous are you? When somebody is walking naked and you are only speaking about their nakedness, you're not covering them. How righteous can you be? Jesus said, I was naked and you clothed me. I was hungry and you fed me. I was thirsty and you gave me something to drink. That is how righteous people live. That is how righteous people live. Ask your neighbor for me, are you righteous? Are you still righteous? Tell them there is something known as false righteousness. Yeah. So the king of Salem is the king of peace. In Isaiah 9:6, Jesus is that king of peace or that prince of peace. In Isaiah 9:6, the Bible says, for unto us a child is born, and to us a son is given, and the government will be upon his shoulder. So government is not evil. God governs By the way, do you know even the most wicked kings, they are placed by God in those nations? You know that? You see, the world belongs to God. It is the responsibility of God to make sure that when you leave this place, you will get home safe. Okay? But he is a king, so he can't be your policeman. So he allows governance to be there. And then he places people to govern. And he gives them responsibilities. And let me tell you, it is the responsibility of God to feed even wild animals. Yes. It is the responsibility of God to make sure you have food. You have money in your pocket to buy food. So, he makes sure that there are people that he places in charge of other people. That is why leaders are not bewitched easily. The poor people who are narogwa sana. No, it's true. You see, a poor person akirogwa, hamtajua watu wengi. Na hamtaumia watu wengi. We imagine saa hii Chandaria arogwe. Aamke tu hivi aseme amefunga makampuni yake yote. Kesho utaenda kwa duka ukute hakuna hata tissue. So pamoja na chochote ambacho anaabudu, Mungu anasema akae hivyo. Yeah. It is actually a wiring yenye Mungu anawekaga ndani ya watu na anawaruhusu watumikie wengine. Yeah. Many believers wamekataa kufanya kazi ya Mungu. Wamekataa kabisa. Wamekataa mpaka kujengea watu barabara kama hii. Hii MCA anajenga. Hawataki. Lakini believer amekataa kutoa kiatu apatie the other believer. Atawahi patia non-believer. Now, it is the responsibility of God to make sure even the non-believer has a shoe. Kwa believer mwenyewe ndio mtihani iko. Hata kwa rehearsals tunashindwa, tunakataa. Sasa imagine, Pastor Sally, if a believer anaweza shindwa kupatia another believer koti moja, uniambie Mungu anaweza mwambia nataka ukajengee watu borehole? Amna. Amna. We must broaden our minds and accept responsibilities ambazo ni kubwa na ziko na vita nyingi. Ni kubwa na zina vita nyingi. Psalms 1. Tumemalizana hii? Wewe si ujisomea hapo mwisho, Prince of Peace. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka uone. Okay? Psalms 112 verse 9. Psalms 112 verse 9. We are establishing ya kwamba in your giving kuna righteousness ndani. Amen. He has dispersed abroad. He has done what again? He has given to the poor. His righteousness endures forever. His horn will be exalted with honor. Yeah. So when you are actually dispersing abroad, giving to the poor, distributing to people, then as you do that, your righteousness is being established to endure forever. It is the King of righteousness now reigning in your life. He is now reigning not only in your life, reigning through your life. Amen.
When you are doing, you see, righteousness is a doing word. You cannot be righteous by doing nothing. Okay? It is your actions that speak. Whether you are righteous or unrighteous. That's why we are given allowance to use unrighteous mammon, money. So that if you are faithful with the unrighteous mammon, then you can be given true riches. True riches are spiritual riches. Many believers don't have a real belief system. Many believers wako na religion. Wako na religion. Religion ni outward piety. Yaani ile kwamba nje unakaa kama ndio. Lakini Yesu akija kwako, ile story ya mkuyu itaripitiwa. Maana nje unakaa kama una matunda. Akipekua pekua kidogo, patia yule ile wigi yako. Hapana, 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 hapana. Kwanza nikahiuma. So anapekua, anakuta matunda hakuna. Ni vile tu ametutetea. Otherwise sisi tu, most of us tuko kwa ile ya usikate mwaka huu. Hapana. Usikate, ngojea niweke mbolea kwanza, nilimie kidogo. Next year ukirudi tena ukute bado, sasa kata. Many of us tuko hapo, ni kututetea, ametutetea. Kwa sababu you see, tithing si inakaa kama kitu very simple. But do you know, leo, giving is very sweet. Giving is very sweet. Ukishaingia, kuingia ndio ngumu. You see, mlango wa righteousness, watu, maandiko inasema men are forcing their way in. Yeah? The kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. Okay? Hakuna mtu atakupisha upite. Mwando aliimba vizuri, shetani nipishe nipite, lakini watu hawatakupisha upite. Watu mnakanyagana nao kwenye entrance. Kuna kanga moja ilikuwa imeandikwa, unajua kanga zile za ladies, eh? Moja ilikuwa imeandikwa tutabanana hapo hapo. Tutabanana hapo hapo. Ina maana kwamba pale lazima nipite kwanza. Na ukipita mbele ni kwa sababu una nguvu kuliko mimi. Una more violence kuliko mimi. Lakini kila mtu anatoa violence yake mpaka aingie ndani. Men are forcing their way in. Bwana asifiwe sana. So ukishaingia ndio unaanza kuinteract na mambo ya ufalme ndani sasa. Amen. I don't know kwa nini giving inaonekanaga ikiwa kama jambo ambao maybe ni ngumu ama ni jambo ambao ni complicated, wakati ambao the only two messages that are very key for a believer is having a spiritual father and being a covenant giver. They're very key. Those two, nothing else. After umeshaokoka, Yesu anangojea kwamba uelewe wewe ni wa familia gani. That's why when you are here na unatafuta tafuta mahali pa kwenda, unajikosea. Manake Mungu alikuleta akakuenjoin in a family. It is in the family where you grow and get your inheritance. Unaelewa, eh? Without that, utaona wahubiri wengi wazuri. But let me tell you the truth. Every visiting preacher anaonekananga mzuri. So it is not that I'm very good. No, I'm visiting.
Yeah, it is true. It is true. Kwani hata wageni wakija kwenu nyumbani tu, ile setup ya kawaida, si wanaonekananga wako sawa? Hata nywele wamekaranga vizuri, hata nguo wamevaa vizuri. Why? They were going for a visit. Wewe wakute kwao. Wakute kwao na socks kwa kichwa. Unashangaa kama ni wale. Unaelewa eh? So every visiting preacher anakaa kama ni mzuri. Lakini kila mtu you can only fit kwenu. Ni kwenu tu unaweza vumiliwa na makamasi yako na kufunga mashati yakiwa yamepitana. Ni kwenu tu. And that is where you grow. Settle. Settle down. Usikuwe uko hapa na bado unaangalia angalia kwingine. Settle down because God is wiser than us. Anajua ni kwa nini alikuweka kwa hii familia. Unanielewa eh? Usikuwe wise in your own understanding. If you be wise in your own understanding, you become foolish. If you be wise in your own understanding, you become foolish. Begin to accept ya kwamba God knows what he is doing with your life. And he has placed you there for a purpose. Amen. Na hiyo purpose itatimia. Itatimia. Usibebwe na gospel zenye sio gospel. Maana ziko. Ziko. Watu wakisikia you can't give what you don't have. Eh? You can't give what you don't have. Alafu sasa wanafikiria it is the physical things. No. We give what we seem not to have. We give what we seem not to have. Sasa umeshatajirika kidogo, unaona bishop wetu sasa level hii ya utajiri hii ni kama hii sasa hawezi akaielewa, si niende tu mahali ambapo, you know. All the stories I've ever heard about people that were blessed in a ministry na wakachange kwa sababu wamebarikiwa, huwa inaishia na akazama, akaishiwa, akafilisika, kwa sababu God will not allow you the anointing that blessed you ndio ukapata hiyo status. Kama uwezi ukaibariki, God will withdraw the blessing. My greatest joy, Pastor Sally and Bishop, my greatest joy is at least Mungu anitumie kidogo tu nione kwamba nimetumika nikasongeza my spiritual father somewhere kidogo tu, of which even if I don't do it, God will do it. Okay? He doesn't need me, I need him. Yes, it is so simple. If God places anybody in the place of spiritual fatherhood in your life, they don't need you. Usidanganywe na mtu ya kwamba ati bishop anakuneed sana. Hapana. Hapana. Any day that you ever look at it that way, ujue ya kwamba hata kama unakuja hivi, you are on your way out. I'm telling you. Kwa sababu hiyo mindset ikikushika itakufuruta nje. It will. Before long, you stop seeing what you are getting from him spiritually. And if you're not getting anything spiritually, why should you even come? See, after some time, utaanza kuona it is not worthy coming. Si ndio? And before you know it, kale kamrija kenye kalikuwa kamewekwa na Mungu kwako kutoka kwake, kanaanza kwenda mbali na wewe. Hana shida na wewe, lakini wewe mwenyewe umeenda mbali na kamrija kale kanakuja kwako. Wenzako wanakunywa tu. So unaweza onekana kama unaendelea vizuri. Hata mti ukikata tawi hivi uweke hapo chini, unaendelea kuwa green. Kama ulikuwa na maembe huwa yanaiva. So you can think process inaendelea na yanakuwa matamu sana. Maembe ya mti Umekatwa nayo yakaivia chini. Unaweza fikiri ndio mazuri, but it's the only time yameiva. Hayatawahi onekana tena kwa hiyo mti. Kwa hiyo branch hayatawahi onekana tena. So wale ambao Mungu ametutetea akasema this one time, ngoja tu mwaka huu tu niwawekee mbolea kidogo, usikate please. Yaani mwenye shamba alipita hivi akasema anataka kukata. Sasa wanakaa kama wana matunda kutoka nje, lakini akipekua hivi anaona hata kama sio season ya matunda, lakini mbona unakaa kama una matunda? Yaani ukikaa hivi unakaa basi matunda yaonekana. Otherwise you are allowing the devil to deceive the body of Christ here. I am praying to God that the King of Salem will be our king. The King of righteousness will be truly our king. So if we are ruled properly by the King of righteousness, properly, yani ametutawala kweli kweli, then number one, anytime you receive an income, you feel the joy of giving the tithe. Yani giving ni tamu, apostle. Giving. Unaona leo? Leo niliamka, leo nimetoa sadaka sana leo. Nyingi tu. Niliwaambia sadaka ya kupatia maskini ndio inakuanga siri. Zile zingine sio siri. Wewe utabeba ng'ombe kwa siri, utaweka kwa mfuko ng'ombe. Utaweka kwa bahasha ng'ombe. Zile zingine sio siri. Watu wakienda kutoa sacrifice, kila mtu alikuwa anajua huyu ameleta kuku, huyu ameleta ng'ombe, huyu ameleta pigeon, huyu ameleta, zilikuwa zinaonekana hapo. And you are not ashamed of pigeon ama kuku kama ndio level yako. Lakini you can imagine tajiri mkubwa aonekane ameshika kuku hivi, anabeba kuku anapelekea eti sacrifice. Hapana. Haingekubalika. Haingekubalika. So today I was just giving hivyo. Lakini kuna sadaka moja imenitatiza na ikanisumbua. Na haikuwa kubwa kama hizo zingine. Ilikuwa elfu ngapi? 2,000. Nilianza kuitoa jana mpaka leo. Mpaka at some point niliargue. Then nikaamua naitoa. Nikaitoa, ikaenda kwa the wrong person. Nikasikia kama nikaambia Pastor Caro, ama itakiwi. Nikaambia hapana, hapana. Nasikia ni mimi niko kwa mtihani, si yeye. Maana it is very easy kusema, basi inaonekana ni kama hastahili kuipokea hii sadaka. Si ndio eh? Sasa hiyo commission field mahali. Nikapigia huyo mwenye nimetumia, nikamwambia rudisha, si yako. Akarudisha. Akirudisha, nilikuwa already I'm transacting sasa nikiwa careful iende kwa the correct person. Nikaituma ikaenda. It was just a few minutes before we came. I closed my eyes. Nisikilize Mungu hizo dakika za mwisho mwisho hivi. By the time nafungua macho, I had 20,000. Nayo. Naelewa eh? And we live that way na Mungu. So hivyo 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 hivyo, ikifika mahali sasa nahitaji mingi, kama milioni ama mbili inafika. Tunasukumana nayo hivyo hivyo. Kwa sababu let me tell you, it is you begin to walk in real righteousness and peace. You can sleep even when hauna kitu.
Yaani ukiwa na the King of Peace kwa maisha, you can't be harassed. Kuna watu wengi sana ndani amani haiko. I pray to God. Hautashindwa na kitu yenye unaweza fanya. Sasa kama ningekuwa nakwambia toa gari ama shamba, eh? Nilikuwa nakusukuma nakwambia lazima utoe gari, lazima utoe shamba, labda ungeona ikiwa kitu ngumu. Lakini nasikia Bishop ya kwamba every time najaribu kutoka pale kwa fungu ya 10, nasikia kwa sababu I understand what it is. You know, it looks like a very small thing, but let me tell you, it is a real thing. It is a real giving. It is a real giving. If you can be able to take it. Niliwaambia jana, Mungu alikuwa na uwezo wa kusema kwa sababu nyinyi ni wagumu kidogo, leteni 30%. Ili mkitoa 30% tunamalizana na nyinyi. Lakini katika wisdom yake aliiweka at 10%, which is a tithe. In his wisdom. Na Bishop jana akatuambia hapa ya kwamba kama 90% haijakutajirisha, hata ukiongeza hiyo 10%, huwezi ng'oa umaskini nayo. I will tell you this, anybody that teaches in a manner likely to suggest ya kwamba you should not tithe, instead just be generous with God and maybe mpatie kama 20 or 30%, ametumwa kutoka kuzimu, direct kutoka kwa shetani. Kwa sababu the devil knows you are breaking the principle and you cannot establish the matter that you want to establish. You are breaking, you actually disobeying God to establish your own righteousness. Look at Romans 10. Romans 10. Tumalizie hapo. Tumalizie hapo Romans 10. Romans 10 verse number 3. Hebu someni hiyo number 1, 2, go. Exactly. So God's righteousness is a tithe. But then, being ignorant of God's righteousness, we find ourselves seeking to establish our own righteousness. The Bible says our own righteousness is like filthy rags before the Lord. It is not acceptable. Do you know the filthy rags is talking about there? It is not just the rag that you use for mopping. No. No. He is talking about sanitary pads. Is that simple? So when you are presenting your own righteousness, it's like you are presenting something that God cannot even look at. Your own righteousness, when you say, mimi nimeamua kwamba nikwage natoa 20%. It's not true. Establish 10% first. Once you establish 10%, you can choose to be giving God an offering that is over and above the 10%. Understand it? Let me tell you what happens. If you choose to give 20% today, immediately the deceiver comes. And he doesn't talk, he waits until you get the next blessing. He's still there quiet. When you get the next blessing, he tells you, you are very generous with God. The other time you gave even more than a tithe. It's not a must for you to give now a tithe. That is how many blessings of people have been taken away from them. Yeah. He tells you, just this one more time, just this once. God will not kill you. See, the other time you have given more than a tithe. If anything, basi Mungu akacalculate hiyo. Before you know it, actually, do you know the tithe is a lot?
I tell you something. The tithe is more than an offering. When you begin to be faithful in giving the tithe, you'll be surprised. The amounts you are going to be giving per week, you have never given such amounts in an offering. When you are not faithful in tithing, unaonanga ikiwa kidogo. Maana unangojea mshahara tu mwisho wa mwezi, ako ka portion kadogo, unatoa, na tena hata hutoi gross, unatoa net. Bado una negotiate na Mungu hapo, unatoa net, alafu unangojea the other month. Now, in between a salary and another salary, you live by the blessing of God. The moment you tithe, in between one salary and the other salary, hapo katikati Mungu anatuma watu anakubless. Unakuta ulikuwa umebeba lunch, hauitumii kwa sababu kuna mtu alikununulia lunch. Ehe. Unakaakaa hivyo, Mungu anaanza, kwa sababu anataka kufundisha giving, proper giving, anaanza ku make watu badala ya kununulia hiyo lunch anakupea. Okay? Na do you know lunch ya kupewa pesa ukanunue inakuwaga more than ile lunch unakulaga? Si ndio eh? Mtu hawezi kupatia 50 bob kule lunch, hapana. Hata kama unakulaga madondo chafua, chapati chafua, akikupatia hata kupatia 50. Si ndio? Hata kama unakulaga githeri na matumbo, hata kupatia hiyo 100 ya kula lunch, si ndio? Utaona kwamba anakupatia kama 200, anakupatia kama 500. Wewe anajua kabisa unakulaga katakata chapati hapo na uchafue. Lakini nani ni chapati mbili tu 40 bob hivyo, unaambiwa supu ni ya bure. Lakini anakupea kama 10 times. Sasa akikupea ni Mungu anakuangalia. Ni Mungu anakuangalia aone kama will you be faithful? Will you be faithful? We were in Mombasa, I think 2 weeks ago. 2 weeks ago? About 2 weeks ago. I didn't have an offering. And I decided I must give 20,000 in that meeting. So in the morning, niko pale nimekaa. Masaa sadaka imefika. Ile niko nayo kidogo, ni kidogo sana haijafika, nikaitoa. Bado naamini lazima nitaipata. Before hiyo masaa ifike ya mimi kusimama pale JCC Mombasa, I will have the money. Just before masaa ile ya kusimama niende nikaongee, someone send me a top up ya kujaza, ikatosha 20,000. And I gave it out. After the meeting, I turned nikisalimia watu, nikaona Papa Lai amesimama hapo nyuma yangu. So nikageuka nimsalimie. So he began to talk to me. And he told me, son, those testimonies you are giving, they are what has kept us. We live by giving. And he told me a story similar to mine. He said, when I was about to stand there to preach, I didn't have my offering. And you see, you may have money, but it is not the offering that you have agreed with God to be giving. You see, I can't stand here and give 1,000 bob. How? How? I can't stand and give in an offering. I give 2,000. How? You see, there is a giving where you mock God because it is not in your level of blessing. If you keep on doing it, God leaves you alone to be wasting and losing money on the altar. So you have to gauge yourself, which is my level of blessing? If you maintain your level of blessing in giving, God will sustain you in your level of life. You can't live at a higher level than your giving level.
It's not allowed. Even if you get more money, even if you get money that is similar to the money that people are getting at a higher level, it will be reduced by diseases, by thieves, by conmen, by every kind. Watakuvamia yani kama mchezo mpaka ureduciwe mpaka level yako ya living. Kwani watu wangapi wamewin charity sweepstake, wamewin hizi sijui zinaitwa nini hizi za betting, lotto? Do you hear about them? Baadaye unasikia kwamba they were established? No. No. Inaishiaga hiyo siku. Inaishiaga hiyo siku. So he told me that I stood up there to minister and I knew I'm supposed to give a certain amount and I didn't have it. And I learned from him. He said one day when we were in the school of ministry that if he doesn't have the amount that he gives, he will not give. He will restrain himself from giving until he gets the exact amount that he has covenanted with God to be giving. It is not a small amount. The last time I checked, na huwa inaongezeka even, within a short time. The last time I checked, alikuwa anatoa 18,000 per service. Now that time alikuwa anahudhuria services, 6 of them every Sunday. Anasema everything that JCC gives to him as an allowance in 2 weeks inaishiaga yote kwa offering. Yote. So you ask, how do you live? Then he tells you by faith. So he told me when I stood up there, someone sent me 3 times what I give. And there is something, I think it's Pastor Sally was said, about a gap. You talk about a gap between the man of God and the church members. Let me tell you this, people of God. It is okay not to have. It is not okay to remain there. Okay? Let me put it in another way. It is okay to begin small. It is not okay to remain there. It is okay to be poor. It is not okay kuwa you are poor na ikusumbui. Ndio kurogwa yenyewe. Ndio kurogwa. Yaani kwamba una shida fulani na shida yenyewe haikusumbui. Yaani hapo sasa hujarogwa tu uwe na shida, umerogwa ukae kwa shida. Yeah. Yaani ukiwa uko na kasoro fulani kwa ufalme, alafu haikusumbui, yaani utoi fungu ya 10 na uonekani ukifast ili hiyo pepo ishindwe. Hautoi fungu ya 10 lakini hauonekani hata ukienda kwa pastor ombe, tafadhali niombee. Usema kweli napendaga lakini yenyewe nimeikula. Yaani uonekani ukijisumbua sumbua. Yule mtu anajisumbua sumbua eventually utoka kwa hiyo shida. Amen. Try as much as you can to be under the King of righteousness and under the King of peace. Let's stand on our feet. Are you blessed? Huyu mfalme wa righteousness, sijaweza kufika mahali pa kusema ya kwamba it is in that righteousness ambao unapatiagwa a liberal entrance into God's treasury. It is in that, ikionekana tu your righteousness, unaambiwa wewe pita. Ikikosekana, unasikia tu akisema next na uko hapo. The best thing about this whole thing is that anybody can start anytime. And every one of us is a candidate. Amen. It's a candidate.
Of God's blessing. As I conclude story ya tithing, sitaki kuuliza hiyo. Nimesikia mioyo ya watu inasema, hey, asiulize nani. Sitaki kuuliza hiyo. Hapana, sitaki kuuliza hiyo. Lakini hiyo jibu kwanza. Hiyo ujibu kwanza. Ujijibu kwanza. Lakini sitaki kuuliza hiyo. Lakini nataka kuuliza hivi ya kwamba will you go for another year without what God has in store for you simply because you are refusing to do what He's asking you to do? The Bible says if you are willing and obedient, there is a good of the land that is waiting for you. So will you live in the bad of the land when good is available, just waiting for your willingness and your obedience? Testimonies abound za watu ambao walianza mahali penye unaweza ona ni kama wewe upo, ni kama mtu anaweza kaa hivi aseme ni kama mimi sio wale wanaongeleshwa, si ndio? At some point nilikuwa nang'ang'ana kupata school fees kidogo ya my brother-in-law, lakini nikang'ang'ana nikapata 5,000. Nasikia hii lazima niipeleke shule ndio niongee na mwalimu vizuri. Haijatosha bado hata balance. Niongee na mwalimu vizuri amkubalie kuwa shule. Then God comes to me na ananiambia hiyo sio ya kwenda kuongea na mwalimu. Hiyo ni a seed for his education. Sasa angekuwa ni my own brother, it is another story. Naweza itoa na nisiblink. Hii ni ya in-law. So watasema Pastor Caro utamkuta siku moja akiwa kwa kona anasema upendi watu wetu. Angekuwa ni mtu wenu ungefanya hivyo. Ungechukua school fees ya mtoto wenu upeleke iwe sadaka. Hata angesema hatuko sure kama ulipeleka sadaka, inakaa kama ulikula. Yaani hapo ndio unaambiaga hata hatujui kule ulipeleka. Seriousness, serious, hatujui kule ulipeleka. But thank God she didn't say that. But when I obeyed, niliargue na Mungu, but when I obeyed, the following day, the guy got a scholarship. Full scholarship. The following day. A full scholarship. Yani full scholarship, si scholarship, hapana. Scholarship ni tuition, hivyo school fees. Full scholarship ni from uniform, wakitaka kwenda trips, analipiwa. Yani full ni kwamba forget about it completely, apostle. Usiwahi fikiri uko na mwanafunzi shule. Na to add insult to injury, the guy goes into the school na anakuwa number one. Na number one wanapewa shopping voucher. So inaletwa kwetu, tuna shop. Unaelewa? Anapewa another voucher ya kwamba ameexceed, ameacha mwalimu kwa syllabus. Lakini si ameshasoma form 1. Sasa ameambiwa hapa repeat, si yako mbele, obvious. Anapewa ingine, tunakula sisi. Baba na mama yake hawajakula, ni sisi wale tulitoa seed ndio tunaletewa. Unaelewa? I don't know ni nini ambao Mungu anakuambia leo, but I tell you this. Hebu tung'ang'ane, tuaminike mia kwa mia in our giving ya tithe consistently. Hapa kuna matajiri hapa, Bishop hapa. Unaona hapa? Hapa kuna matajiri wakubwa. Yani wakubwa sana. Wakubwa, wale watu unaona sasa hivi wana dalili dalili za tupesa pesa hivi, ni matajiri wakubwa.
Sana. Tomorrow, as I share with you, I will share with you kidogo ya kwamba uone tu ya kwamba from whichever background Mungu anaweza kusaidia. From whichever background. Leo niliongea na my father, my biological father. Tukiongea kidogo nikasikia, kweli nimekaa kaa sijamtumia anything. Nikasikia hata kama hana need. Nikasikia hapana. Tulipomaliza hivi nikamtumia 1000. Nikimwambia enda ukanunue kanyama ukunywe kasupu. Na mimi nikaletewa lunch nikaona ikiwa na nyama. Nikasema thank God nimeobey ya kwamba mzazi naye aume kanyama nikiuma kanyama. Hili baraka hii from every corner iendelee. Wanielewa wapendwa? And you can actually be able to get from wherever you are to where God wants you to go to. Amen. Usiseme ya kwamba eti mimi sina huko juu sana huko. Tukasirikie hapa kwa fungu ya 10. Fungu ya 10 huwa ina produce a major result after every 3 months. 90 days zinakuwa enough. Ukiwa consistent for 90 days kutoa fungu ya 10 kamili, yani ya mshahara na zile ziko hapo katikati hivi, ukiwa mwaminifu after 90 days na ukose kuona anything ime happen. Ningekuwa pastor wako ningekwambia uache kutoa from there. Kwa sababu haiwezi happen. When I began seriously tithing, I was not working anywhere. I was not having a formal income. But when I began tithing, I was preaching in the buses. Watu wanatoa 50 bob ya 20, 20 na 10. Ndio sadaka ya leo. Nachukua 5 bob, naweka kando. Kesho yake wanatoa more kwa sababu nimetenga hiyo 5 bob. Within kitu kama 2 weeks, mtu mmoja akanipatia 500 imeshikana kama sadaka. Before nihubiri kwa basi. Akasema this thing seems to work. Nikaendelea hivyo. In 3 months I bought my first car. Hata kama ilikuwa mkebe. Uliza jirani yako, wewe umeshanunua mkebe wa gari? At least I knew inawezekana. Mnaelewa eh? Nilinunua kimkebe fulani hivi kikiwa mbali. Inalia wi, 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 wi. Kwa gate uhitaji kusema nifungulieni, hapana, wanajua umekuja. Kutoka na huko wanajua umeshafika. Yaani na sioni inapiga, hapana, ni mguu unaenda hivi. Sasa mtu akiwa pale lazima aondoke mapema kwa sababu hajui unaenda hivi ama hivi. Maana tayari inaenda hivi. Sasa hajui kama unakuja kumgonga. But it was an adventure and we were so happy. We were so happy. Mtu mwenye alinipatia 50,000 nikaweka deposit. Aliniambia nataka kuona gari. Nikampelekea nikiwa excited. Akafika akaiangalia akauliza, "Apostle, gari iko wapi?" Nikamwambia, Akauliza, "What is this?" Mpaka akakataa kunipatia hizo pesa zingine. Alikataa kabisa. Alisema hii mkebe hii tena ni manual. Na mimi nasikia vizuri. Nimevunja laana ya kwetu. Hakuna mtu ambaye gari. We began somewhere. Bwana asifiwe sana. I'm very sure ya kwamba kuna neema ambayo inaingia as we speak. Usiache ipite tu, itumie. Tufunge macho yetu, inua mikono yako juu. Mwambie Bwana jambo moja tu kuhusu tithing, kuhusu the King of Righteousness reigning in your life and through you, kupitia kwa giving ambayo ni proper. Hii ndiyo mlango ya wewe kwanza kuona mambo makubwa ya Bwana. Na ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, everything that the devil had withheld from you, I declare it is not going to be withheld anymore, because you are obeying God, and as you obey him, Is helping you up in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you because you are our God, and thank you because our tithing is going to produce a result. We are not going to be down again. In the mighty name of Jesus Christ, I speak life into the lives of your people. Everybody that was lagging behind, and declare today, just as worthless men had gathered around David, but when he gave them your anointing, gave them your word, and they received it, they became the mighty men of David within a short time. And therefore I declare, everyone that has sat under this anointing today, I declare they shall not lag behind, they shall not be behind, they shall not be in debt, they shall not lack in the name of Jesus, because as they obey you, you are going to help them, Jehovah God, to experience for themselves the God who blesses people financially, materially, and lifts people to levels that no one can be able to imagine. We declare the blessing of God upon you in Jesus' name. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you, Bishop. Karibu.